Shekhe, salama,
Salama kabisa.
tuko vizuri
Tunashukuru mpaka sasa hivi tuko vizuri kabisa.
bwana. Mimi kwa uchache nataka kufahamu hili eneo linaitwa bridge. Mtu akisikia bridge anajua daraja, lakini kila akaangalia hapa anaona hakuna daraja, hakuna kingo, maji hayapiti, tupo ndani ya bodi na vioo nje. Kwa nini bridge?
Hichi ni chumba cha kuongozea meli, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema bridge. Ni chumba maalum cha kuongozea meli ambacho kinakuwa na, kama unavyotuona hapa, watu wanne. Tunakuwa kapteni, msaidizi wa kapteni na chief engineer na msaidizi wa chief engineer ambaye ni second engineer, na kwa upande wa kapteni chief officer. Yeah.
Kazi yenu kubwa nyinyi watu wanne ni nini?
Kila mmoja na jukumu lake. Sisi kapteni kama kapteni kuhakikisha usalama kutoka point A mpaka point B. Kwa hiyo kisha usalama wa chombo na usalama wa abiria kwa ujumla.
Point A ni Dar es Salaam, point B ni Zanzibar.
Ni Zanzibar, yeah.
Naona hapo shehe wangu ana kama kijoystick hivi anakichezea chezea. Maana kila nikiangalia hii gia ya gari naona sio, kwa sababu inavyokwenda kulia na kushoto, maana ipeleka mbele na nyuma. Hiyo ni nini?
Hiyo ndo steering, ni scan hiyo ambayo hiyo ndo anayo control chombo kizima. Ukiona kwamba kinaenda kulia kushoto, basi anatumia kwa kuzungusha hiyo hapo.
Na tunatarajia kufika Zanzibar muda gani, na boti hii inachukua masaa mangapi hadi kufika Zanzibar?
Boti yetu ina uwezo wa kutembea lisali moja na robo, lakini kutokana na hali ya bahari ilivyo tunatumia dakika lisali moja na dakika 20 mpaka Zanzibar. Ya, na tunatumia kwa spidi ya noti 33 unavyoona, ambayo tukitoka hapa saa 2, saa 3:30 tunafika saa 5 kasoro dakika 5. Yeah.
Kwa hiyo ni takriban kama masaa
Kama lisali moja na dakika 20 hivi.
lisali moja na dakika 20 na kuwa tayari tumefika Zanzibar.
Tumeshafika safari yetu.
Na kwa siku boti hii hufanya trip ngapi Dar es Salaam Zanzibar, Zanzibar Dar es Salaam?
Kwa siku tunafanya trip nne kwa mbili. Yaani tukitoka Zanzibar saa 1 kamili, tukifika Dar es Salaam saa 2 na dakika 20. Tunatoka tena saa 3:30, tunafika Zanzibar saa 5. Na tunatoka tena saa 6:30, tunaingia Dar es Salaam saa 8. Na tunamalizia safari ya mwisho saa 10 kamili na tunafika Zanzibar saa 11:30.
Hizi screen hapa naona tu kuna mishale na mimi mishale zake nisielewi kuna kitu gani hapo.
Hizi ni rada, tuna rada, tuna GPS na tuna electronic chart ambazo zote hizi tunazitumia kwa ajili ya usalama, kuturahisishia safari yetu. Rada tunatumia kwa ajili ya weather kama bad weather, na electronic chart kwa ajili ya kutuonyeshea njia zetu. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.